Kwenye dabi ya Kariakoo kesho kutwa hapo sio mbali.
Ndio.
Tayari mmeshafungwa mara tatu mfululizo dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Safari hii nyie ni wenyeji na mna kikosi kipya kabisa. Kwa haraka haraka unautazamaje mchezo huo kama shabiki?
Kalisia mchezo utakuwa mgumu, si mchezo rahisi watu wanavyodhani. Ile ni mechi ya watani wa jadi, huwa haina mwenyewe. Ila sisi Simba tumejiandaa vizuri na kwenye mechi tutashinda.
Ndio.
Ya kulingana na kikosi chetu tulivyosajili, sasa hivi tuko vizuri.
Kitu gani kinakuamanisha utashinda wakati kwenye Young Africans ni kama vile gari sasa hivi linashusha mlima, kwa maana kila timu inakutana nayo matokeo ni bora kwao.
Baba usiogope, sisi tuna treni ya mwendo kasi dakika 5 wa Morogoro wa Dar es Salaam. Kwa sisi 100% tuko vizuri kabisa. Tuna vijana wazuri.
Wachezaji gani ambao unaamini kwako watakupa matokeo bora kabisa kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Young Africans?
Ya wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wako vizuri 100% kuipeperusha bendera ya Simba. Ya.
Ni mchezaji gani ambaye unaamini atakupa matokeo yaliyo bora?
Mchezaji gani? Ya tuseme wachezaji wote 11 walio uwanjani watafanya vizuri wa Simba. Ila kwa striker letu baba ni wa chuma wa tumesharudi kati, kwa hiyo hatuna uoga. Ya.
Mnaenda kukutana na Young Africans, pengine kuna wachezaji unaowahofia kutoka Yanga ambao pengine kwenye mchezo huo matokeo yanaweza yakawa mabaya kwenu.
Wachezaji wa Yanga kwenda na uhalisia, kwenda na mpira, Yanga wako vizuri. Ila sisi tuko vizuri zaidi yao. Kwa mechi ya Coastal ya juzi Kusuru, haikutoa kwenye morali.
Mjomba huko vizuri kushinda sisi.
Tempa ilikuwa ni kwa ajili ya mechi ya tarehe 19. Sisi tuko vizuri.
Ndio.
Tuna striker lile baba. Ukiweka kule beki, tumemaliza. Yaani ni wa ndani, wa ndani. Tuna tatu baba.
Vipi kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Max Mpia Nzengeli kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni wazuri lakini tuna wazuri zaidi yao. Ya.
Bango hiyo nimpe mwananchi hapa.
Asante, asante.
Bwana mwananchi, mambo vipi?
Poa vipi?
Uko poa kaka?
Niko poa.
Jamaa umemsikia akizungumza wa Simba pale.
Kwanza nimemsikia na awali ya yote wa Tanzania wote tuna majungu. Timu yetu imeshindwa kupata ushindi leo.
Ndio.
Lakini sasa hasira zote. Hasira zote. Leo ilikuwa siku ya kufurahi kwa pamoja.
Ndio.
Lakini kwa sababu tumenuna wote, hapo tarehe 19 kuna watu watalia na kuna watu watacheka.
Ndio. Ni wakina nani hao watakaolia sasa?
Ni Simba watalia kwa sababu wenyewe wanasema ubaya ubwela, sisi tunasema udugu ubala.
Wanasema kwamba hawezi kukubali kufungwa mara tatu mfululizo.
Yaani watasema tu hivyo, lakini mimi nawaambia kitu kimoja. Sasa hivi wanasema kwamba wanataka pointi 3. Lakini wakifungwa wanasema tunatengeneza timu. Umeona?
Ndio.
Wakifungwa goli moja, oh, timu yetu inaimarika taratibu taratibu. Sasa nataka watuambie hoja, huyo mwana Simba mwenzangu hapa aniambie ameimarika au anakuja kutengeneza timu.
Ndio. Hebu mjibu wewe, kwa sasa hivi umeshaimarika ama unaenda kutengeneza timu? Maana ukifungwa usiseme kwamba unatengeneza timu.
Yeah. Sasa hivi sisi hatuna hofu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo unatengeneza timu au tayari ushaimarika?
Baba, tuko kwenye riadha hapo. Sasa ukiwa kwenye riadha kuna haja gani ya kusema unatengeneza timu?
Kwa hiyo wewe umeimarika.
Vibaya 100% baba.
Bwana umemsikia?
Basi mimi nakuahidi ndugu yangu, nitakupiga mkono.
Mkono.
Kwa sababu umeimarika, ina maana tunaenda pale kushindana.
Hamna shida.
Kama tunaenda kushindana pale, nitakupiga mkono.
Mkono gani sasa? Yaani si hatujuaje mkono?
La nyani mjomba.
Mkono una maana gani?
Mkono la
Mkono la nyani ndugu yangu.
Mkono la nyani.
nyani jombi.
Kwa sababu unasema kwamba umeimarika, lakini mimi nazungumzia kwamba
Hamna shida.
Zile jezi za njano zile si ndio za ugenini mjomba?
na maprofessional. Yaani na wachezaji wangu ambao wenyewe nikiwataja hapa tumbo lako linakata.
Taja hata mmoja.
Clatous Chota Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Utamua. Basi inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha mjomba wangu, inatosha.
Subiri. Yaani wewe ukituambia Clatous Chota Chama ni sawa sisi tutoe hela mkono wa kushoto tuweke mkono wa kulia. Kwa hiyo sisi tulishamzoea, ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji wa baba, tuna striker hapo.
Amewahi kukushambulia mjomba?
Wa goli. Wa!
Amewahi kukushambulia?
Huyo wa goli sasa hivi amekuja Ateba. Amemweka benchi hiyo ambaye ni wa goli, wa goli.
Huyu ana maisha
Sasa si ndio striker baba au unataka striker gani?
atakuwa na maisha kubadili.
Sasa hivi unasema wa goli, wa goli kana kwamba huyo anakuja anaanzia benchi.
Ni nani? Wewe unamjua? Unamjua? Wa goli unamjua?
Wa goli ni Mukwala, anaitwa Mukwala.
Mukwala. Huyo ni Mukwala.
Huyo ni wa goli. Ila aliyekuja sasa hivi kuchukua nafasi ni Ateba.
Baba tuna Debora.
Debora anacheza namba ngapi?
Unamjua namba 8 unamuona hapa.
Namba 8.
Yeah.
Faisali unamjua Mudathir haya? Anashughulika humu.
Humo?
Anapiga humu Mudathir haya basi.
Baba. Hiyo michezo ishaisha.
Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa katikati pale atakuwepo Mudathir, atakuwepo Kamavinga.
Ananyoosha anakinda ponda.
Na hisi unamjua.
Kamavinga. Simjui mimi.
Khalid Aucho.
Aucho.
Yule ni Kamavinga wa umesikia?
Mtoto mdogo sana kwetu, mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo Mimi nakuahidi ndugu yangu, kama utakuja kusema unakuja kushindana unataka pointi 3, nitakupa bao 5.
Kweli.
Kama utakuja kwa kuniheshimu kusema mimi nimekuzidi,
Muahidi hapa kwanza, ndugu mtangazaji, muahidi hapa.
mimi siwezi kumwahidi zaidi ya ushindi.
Sasa umesema
Kashaahidi yeye anakupa kono la nyani kama utaingia
Mimi ni ushindi.
baba, sisi tuna goli tatu tatu tu.
alafu unamdharau.
Haina ubishi. Najua hapa watapoteana, kila mtu atakuja. Huyu naisi hata kuja na Yanga. Muangalie vizuri.
Atabeba jezi nyingine ndani ya begi au?
Baba. Huyu hata kuja na Yanga. Niangalie vizuri.
Anakuja na Yanga wewe.
Mnyama baba, mnyama.
Oh, jezi
Bwana, shukrani wanangu. Unaitwa nani kaka?
Sawa sawa.
Bwana, unaitwa nani, unatokea wapi bwana?
Mimi naitwa Benson Godlove, natokea hapo Mbagala hapo. Wakati nakuja hivi, kusema kweli nina hasira sana kwa sababu wakati nakuja kuangalia pia nilikoswa na gari.
Bwana pole sana.
Maana gari imekuja imenipiga, lakini hasira zangu zote naenda kumwambia,
Unazimaliza tarehe 19.
tarehe 19.
hasira zangu zote naenda kumwambia Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, Azizi Ki na Maxi mzee wa kuchomekea.
Usimsahau. Mpia. Maliza Maxi Mpia.
Ya, lazima nikawaambie kwamba jamani, mimi nimeteswa na nimesikia maneno yake, nitaenda pia kuwaambia.
Mjomba, mjomba. Vipi mbona meza mate makubwa?
Bwana shukrani kaka.
Haina tatizo.
Hatari.